Sasa wapo watu wako bize wanapita kwenye maeneo, kazi wanayofanya ni kutafuta eti wapambe waingie kwenye nafasi ili wawasaidie kwenye malengo yao ya baadaye. Niwaambie, tunawajua, tunawaona na mnayoyafanya tunayajua. Na mimi ni kijana, nitakuwa katibu mkuu muda mrefu sana. Poleni mnaofikiria kwamba 25 mtakuwa na fursa na nitakuwa siyajui mliokuwa mnayafanya. Tutadili na wao kwa kiwango kinachowastahili. Vivyo hivyo kwa madiwani. Madiwani wako wapi? Simameni. Ndio, hawa ndio madiwani wa katibu mkuu, hawa ndio madiwani wa mwenyekiti wa chama hiki, na hao ndio madiwani wa Chama cha Mapinduzi. Hatuna madiwani wengine. Na ninyi lazima muwe na wivu na nafasi zenu. Mkikaa kienyeji, watu watakuwa wanawapitia pitia hivyo hivyo. Msikubali kuruhusu watu wenye nia ovu kwenye maeneo mnayoyaongoza. Lakini na ninyi acheni kupanga safu. CCM oye! CCM oye! Kaeni waheshimiwa madiwani. Wale wanaopanga kwa ajili ya kuwaangusha waache, lakini na ninyi muache sasa kutengeneza tengeneza mambo. Mnavuruga na mnasababisha chama kupata watu wasio wazuri kwenye nafasi. Ni lazima tupate viongozi, na viongozi wazuri wanapatikana kwa uwezo wao na sio kwa kuwekwa na watu wenye madhamira ya kuwatumia huko mbeleni.
Naomba jambo moja nilizungumze mbele yako. Katibu Mkuu, chama tunaenda kwenye uchaguzi. Tumetoka kwenye matawi, tunaenda kwenye kata, wilaya na mkoa. Sisi ndani kama serikali ngazi ya mkoa tumezungumza na madc. Sisi ni sehemu ya chama kwa nafasi zetu, lakini hatuhusiki na chaguzi za ndani ya chama. Tunaomba katika namna yoyote ile, sisi kama viongozi wa serikali tusihusishwe na hisia zozote za kiuchaguzi, kwamba kuna DC huko hapa. Kila DC ana nyumbani kwao, hatafuti mwenyekiti wa CCM hapa. Na mimi kama mkuu wa mkoa na nyumbani kwetu sitafuti mwenyekiti wa CCM hapa, na hakuna DC anayegombea hapa kwamba anatafuta mwenyekiti wa CCM huko kwao ili amsaidie, wala mimi sina mpango wa kugombea Musoma kwamba naita kupata mwenyekiti wa CCM Musoma. Sisi yeyote atakayechaguliwa tutafanya naye kazi kama viongozi wa serikali. Kama ni mchango tutachangia kama wajumbe wa kamati ya siasa kufacilitate kuhakikisha kwamba chaguzi zinafanyika vizuri. Niwaombe sana wana CCM mkoa wa Dodoma wa ngazi zote, msituingize kwenye fitina zenu, majungu yenu, umbea wenu, uchonganishi wenu.